Mpendwa mtazamaji, siku ya Alhamisi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 13. Mambo makuu matatu tunayopata katika sura ya 9. Ya kwanza, baraka ambazo Mwenyezi Mungu anampatia Nuhu. Ya pili, mambo ambayo ni haramu kwa mwanadamu. Tatu, agano la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu analifanya kati yake yeye na Nuhu. Baada ya gharika, Mwenyezi Mungu alimbariki Nuhu na wanaye. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Tunaona baraka hii ni ya pili kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu alitoa baraka ya kwanza kwa Adamu na Eva katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28. Aliwaambia, zaeni mkaongezeke. Na baadaye anakuja kuitoa baraka hii kwa Nuhu kwa sababu dunia yote ilikuwa imeangamia kwa gharika. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu anachokifanya baada ya kupokea sadaka kutoka kwa Nuhu, akapendezwa na ile harufu, anambariki baraka ya kuzaa na kuongezeka na kuweza kuijaza nchi. Tunajifunza mambo gani? Mungu anapombariki Nuhu katika baraka hii ya kuzaa na kuongezeka, inaonyesha kwamba baraka za Mwenyezi Mungu ndiyo sababu ya sisi kufanya vizuri katika maisha yetu. Ukiona katika maisha yako unafanya vizuri, utambue kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki. Yeye ndiyo tegemeo letu. Bila yeye, baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu sisi wanadamu hatuwezi kufanya chochote kile. Na baada ya kuweza kumbariki, matokeo ya baraka ambayo Nuhu alipewa yalikuwa ni haya. Ya kwanza, Nuhu na watoto wake walipata utisho. Utisho huu unakuja baada ya Mwenyezi Mungu kutamka maneno haya kwamba kila mnyama na katika nchi atawaogopa ninyi na atakuwa ana hofu, na mtakuwa mkipita popote pale, ndege wa angani watawaogopa, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, samaki wote wa baharini. Kwa hiyo mwanadamu alipewa utiisho na Mwenyezi Mungu. Utiisho ni kitu gani? Utiisho ni ile hali ya utukufu wa Mwenyezi Mungu ambayo pindi ukitoka wanyama wengine wanakuogopa. Ndio kile kitu ambacho kinawazuia wanyama kama simba na mbwa mwitu wasifike katika makazi yetu, wasifike katika njia zetu. Utiisho wa Mwenyezi Mungu, hawapiti katika njia zetu, wanabaki porini. Kati ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa ni juu ya utawala. Mwanadamu alipewa baraka ya utisho na baadaye utawala, yaani utawala juu ya kila kitu ambacho kipo juu ya nchi. Hicho ndio cheo kikubwa zaidi ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia mwanadamu. Mshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya utawala. Yaani mwanadamu ambaye yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia vyote ambavyo nimeviumba nimekupatia mikononi mwako, viko mikononi mwa mwanadamu. Kwa nini hakuweka juu ya kichwa cha mwanadamu? Kwa nini aliweka katika mikono? Katika Biblia mikono kiroho inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kina nguvu. Mikono imebeba nguvu kubwa sana. Mikono imebeba uweza wa kuweza kumfanya mwanadamu huyu atoe nishati ambazo huwa zinakuwa na baraka. Ndio maana Yakobo katika ile Mwanzo sura ya 48 aya 14 aliwabariki watoto wake kwa kuwekea mikono yake juu yao, na kila neno alilotamka kwa wale watoto wake ndizo hizo ambazo zimekuwa ni baraka kwa taifa la Israeli. Mwanadamu, linda sana mikono yako, kwa sababu ukisipolinda mikono yako baraka zako zinaondoka. Baada ya kutoa baraka hizo, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anamwambia huyu mwanadamu kwamba utiisho ambao utakaweza kuja kutembea nao, vile vitu vyote vikiwa chini yako, maana yake wewe usitembee katika hofu.
Hivyo basi mwanadamu ambaye hana hatia mbele ya Mwenyezi Mungu huwa ana upendo na haogopi kitu. Narudia tena, mwanadamu ambaye hana hatia mbele za Mwenyezi Mungu, yeye huwa na utisho na haogopi kitu. Mfano mdogo, mtoto mdogo hana hatia, na utakuta kanatembea tu, hakaogopi kitu, hata kama kako uchi. Ninyi wengine ndio mtamwambia vaa nguo kwa sababu uko uchi. Yeye hana hatia, anaona ulimwengu uko safi, haogopi kitu. Ndio maana pia mtoto mdogo anaweza akashika nyoka, hana hatia ndani mwake, haogopi kitu, na nyoka hawezi kumng'ata. Sijawahi kusikia nyoka amemng'ata mtoto. Bali mwanadamu aliyeanguka katika dhambi ana hatia mbele za Mwenyezi Mungu, hutawaliwa na hofu, na utamuona anaogopa kila kitu kinachotambaa. Ataogopa nyoka, akitokezea tu ambaye ataogopa. Ataogopa ndege wa angani, ataogopa bundi, ataogopa mwewe, na kuna watu wengine pia wanaogopa hadi kuku. Mwingine ataogopa hadi mijusi. Ukiona umetawaliwa na hofu, utaambiwa kwamba una hatia mbele ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hiyo gharika, na Mwenyezi Mungu baada ya kuweza kuwabariki, kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu anampatia Nuhu na wanaye chakula, yani anawaruhusu waweze kula nyama. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 29, Mwenyezi Mungu alipombariki Adam na Eva hakuwapatia nyama kuweza kuwa ni chakula chao. Aliwaruhusu tu waweze kula vitu vingine, lakini hakuruhusu nyama. Kwa mara ya kwanza baada ya gharika, Mwenyezi Mungu anamruhusu huyu Nuhu aweze kula nyama. Maana yake nini? Mungu wetu alishatuandalia watu tuweze kuishi maisha mazuri na raha katika kuweza kumtumikia yeye. Hakutaka tuweze kuteseka. Kila kiumbe ambacho yeye alikiumba kilikuwa ni kizuri na ni safi. Hakutukatalia kuweza kula hivyo viumbe. Ndio maana katika kuweza kuruhusiwa kula vitu vyote, Paulo katika barua yake ile kwa Timotheo barua ya kwanza kwa Timotheo sura 4 aya 4 anasema kwamba tusije tukafungwa katika baadhi ya vitu mbalimbali. Jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu analifanya katika hii baraka baada ya gharika kwa huyu Nuhu, Mwenyezi Mungu anamwambia Nuhu, kuna baadhi ya mambo ambayo ni haramu usiyafanye. Mambo ambayo ni haramu mwanadamu hakupaswa kuweza kuyafanya, na Mwenyezi Mungu anayatolea mkazo, ilikuwa ni kumwaga damu. Kwa nini? Yalishatokea madhara makubwa kwa Kaini kuweza kumwaga damu ya ndugu yake. Mwenyezi Mungu anasema kwamba damu usije ukaimwaga mwanadamu, kwa sababu damu ni uhai, damu ni mali ya Mwenyezi Mungu. Anamkataza mwanadamu asile nyama mbichi na pia asinywe damu. Damu ilitumika katika swala zima la Mwenyezi Mungu, katika ibada za Mwenyezi Mungu tu. Ndio maana katika kitabu cha Walawi sura ya 17 aya 11, damu ilitumika katika kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi ya mwanadamu ambaye ni mdhambi, mwanadamu ambaye ameanguka katika dhambi. Damu ndicho kilichokuwa kiunganishi kati yake na Mwenyezi Mungu, kwani damu ikitumika katika ibada kwa Mwenyezi Mungu, damu hiyo inainua maisha ya mwanadamu. Mwanadamu aliyepaswa kuweza kufa kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, anakuwa hai. Lakini mwanadamu akimwaga damu bila huruma, bila maagizo, bila kumwaga damu katika eneo la ibada, bila taratibu za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amesema ataitaka damu hiyo katika mikono ya huyo mwanadamu. Hivyo basi mwanadamu hapaswi kuondoa uhai wowote ule. Mwanadamu hapaswi pia kuondoa uhai wake ye mwenyewe. Maisha yetu si yetu sisi wenyewe, bali yupo yeye aliyetupatia maisha haya ambaye ni Mwenyezi Mungu. Lazima tutende sawasawa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ukikatisha uhai wako utawajibika mbele za Mwenyezi Mungu. Ukiua kwa kukusudia, lazima mwanadamu utauawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hivi, kila uhai wa mwanadamu Ambao umemwaga nitautaka katika mikono yake. Anasema nitalipiza kisasi cha damu ya mtu aliyeuawa juu ya muuaji. Hivyo basi, katika mambo ambayo ni haramu kwa Mwenyezi Mungu tunayojifunza kwamba ukimwaga uhai, ukitoa uhai kwa mwanadamu, huwezi ukarudisha damu hiyo ya mwanadamu mwenzako ambayo umeimwaga. Hivyo lazima nafsi yako wewe itoke ili kuweza kulipa deni hilo la kumwaga uhai. Ndio maana kanisa linasimama imara sana kuweza kukemea kila aina ya umwagaji wa damu, utoaji mimba, mauaji mbalimbali kwa sababu ya madaraka. Usije ukamwaga damu ya mwanadamu, ni haramu. Mwenyezi Mungu ametamka katika swala zima la kitabu hiki cha Mwanzo alipokuwa anatoa baraka kwa huyu ndugu yetu Nuhu. Na jambo la mwisho ambalo Mwenyezi Mungu analifanya baada ya gharika kwa huyu Nuhu ambaye alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka ni agano la upinde. Hili ni agano la kwanza, ni agano la ulinzi kwa ulimwengu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye hatutendei sawasawa na dhambi zetu, yeye ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu kwa huruma yake ameweka makomeo katika bahari, ameweka makomeo pia katika mawingu, yaani yasimame mahali pake, kama alivyozungumza katika ile Ayubu sura ya 38 aya 10 na 11. Tumpe utukufu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huruma yake kubwa zaidi katika maisha yetu, yaani yeye anapoweka muhuri wa upinde kwamba upinde uje pale mvua inapozidi, kwamba tuweze kuwa hai tusiangamie. Tumpe utukufu Mwenyezi Mungu. Yeye anaondoa hofu zetu anapotupatia upinde juu ya mawingu. Kadiri mvua, kadiri mawingu yanavyozidi kuwa mengi, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozidi kuleta upinde uweze kung'aa. Yaani mateso yetu yanavyozidi kuongezeka, yeye anatupatia faraja. Kwake Mungu wetu ambaye ni wa faraja, anayetupatia ulinzi, anayetupatia baraka, sifa na utukufu viwe kwake yeye sasa na hata milele. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.